Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawashikilia watu 18 kwa ajili ya upelelezi, ambapo watano kati yao wanatuhumiwa kuhusika kwenye tukio la uporaji wa benki ya NMB Mkuranga. Katika operesheni hiyo iliyofanyika kwenye msitu wa Kibindu mkoani Pwani, polisi wamewakamata watuhumiwa waliokuwa wamejificha msituni na wakidaiwa kufanya matukio ya kihalifu kwenye mikoa ya Tanga na Morogoro. Akieleza tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jafari Mohamed amesema kufanikiwa kwa zoezi hilo ni kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifuatilia nyendo za vijana wahalifu wanaokimbia mjini kuweka kambi msituni.
Tumekuwa tukifuatilia vijana wahalifu ambao wanakimbia huku mjini kutokana na misako mikali, wanaweka kambi msituni ambako wanajificha na kupanga uhalifu. Wakitenda uhalifu mjini wanafichama msituni. Hilo tulikuwa taarifa za kiintelijensia tunazo tangu awali. Basi nikapanga operation ya askari, tukaingia kuwasaka, lakini tukiwa tumehamasisha wananchi watusaidie katika msako huo. Ilipofika tarehe 26 ndipo hawa wahalifu msituni walijua tumewazunguka, wakaanza kutawanyika. Kwa ushirikiano na wananchi tukaanza kuwakamata.
Aidha, Kamanda Jafari amekanusha kukamatwa kwa raia wa kigeni katika msako huo na pia ameeleza tukio la mauaji na uporaji wa fedha kwenye benki ya NMB wilayani Mkuranga mkoani humo.
Tuna watu watano tunawahoji ambao ni watumishi wa kampuni binafsi ya ulinzi ambayo ndiyo iliyochukua pesa kusafirisha toka benki ya mjini Dar es Salaam kupeleka benki ya tawi la Mkuranga NMB. Tunao hao watumishi na mmoja mtumishi wa benki ile. Taarifa za kiintelijensia zimetuongoza tuwahoji baada ya kuonekana ilikuwa ni mpango au syndicate ya watu kadhaa. Ule upelelezi unaendelea.